Alhamdulillahi rabbil alamin ya rab irhamul ahya wal amwat wasturul awrat wa aminir rawat warzuqna fi'la al khairat wa ba'id bainana wa bainal munkarat wa ashhadu an la ilaha illa Allah wa ilayhi yurja'u al amru kullu fa'budhu wa tawakkal alayhi wama rabbuka bighafilin amma ta'malun. Ahibati fillah, lamma taraka an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, wakati ambapo Mtume Muhammad rehma na amani ziwe juu yake alipoacha Gharu Thawr, wattajaha ila almadinatu almunawwara, akaelekea katika mji wa Madina. Jalasa fi dhilli shajara wa nadhara ila Makkah almukarrama, Mtume akakaa chini katika kivuli cha mti katika wanadhara ila Makkah almukarrama, akaiangalia katika mji wa Makka. Wa qal, na huku Mtume akasema, wadumuu lwidaa tasilu min ainaihi, na macho yake yanatiririka machozi ya kuaga. Ya Makka, akasema ewe mji wa Makka, wallahi inni la a'lamu annak ahabbu ardhi llahi ila Allah, hakika najua katika ardhi Allah anayoipenda ni wewe mji wa Makka. Walaula anna qaumuka akhrajuni, anasema ardhi ambayo mimi ninaipenda ni wewe Makka, na Allah ardhi anayoipenda ni wewe Makka. Walaula anna qaumuka akhrajuni mink ma kharajtu, na lau si watu wako mimi kunitoa, basi ewe Makka mimi nisingetoka. Allah Allah. Angalia ndugu yangu Muislam, Mtume ametolewa katika nchi ya kwao, analilia, analilia, ya Makka, inni la a'lamu annaki khaira ardi llah, wewe ndo ardhi bora ya Allah. Walaula anna qaumuk akhrajuni minka ma kharajtu, nisingetoka. Famadha hadath, nini kilitokea? Wadumuu lwidaa tasilu min ainai rasulillah, na machozi ya kuaga yanatoka kwa bwana Mtume. Inna alladhi hadatha amr, hakika kilichotokea ni jambo takshairu minhu alabdan, nyoyo miili inatikisika. Innaha barqiya ajila min arrasuli Muhammad, hakika hii ni barua ya haraka ya bwana Mtume. Ila rafi'i samawati bila amad, kwenda kwa Allah aloinua mbingu bila ya vipia. A'lana Allahu tabaraka wa taala, Allah akaika wazi akamtuma al-aminu Jibril an yahbita fawran ala rasulillah, ashuke haraka kwa bwana Mtume Muhammad. Bimadha, ashuke na kitu gani? Biqur'anin yutla ila yaumi alqiyama, ashuke Sayyiduna Jibril na Qur'ani ambayo itakayosomwa mpaka siku ya Kiyama. Nazala amina as-samaa, alishuka mwaminifu wa mbinguni, ala amin al-ardh, kwenda kwa mwaminifu wa ardhini. Wasamaa wa Sayyiduna Muhammad biqauli llahi ta'ala fi ula, Jibrili akishuka na aya hii akimwambia, inna alladhi farada alayka alqur'ana laraduka ila ma'ad sataudu ilaiha ya Muhammad, utarudi katika mji ambao unausikitika. Inna alladhi farada alayka alquran, hakika yule alofaradhisha kwako Qur'an, wa anzala lahu ala qalbik, na akaiweka katika kifua chako akaiteremsha. Huwa alladhi sayarudduka ila Makka ya habibillah. Jibril anamwambia usihuzunike, yeye ndo atakurudisha katika mji wa Makka. La raddaka ila maad, inna alladhi farada alayka alquran la raddaka ila maad. Inna at-tawkid la raddaka, allamu lamu at-tawkid, lamu ya kukoteteza, lamu ya kutilia mkazo. Aljumla ismiya tufidu thubut wal istimrar, yani itmaini ya habibi ya Muhammad, tulia roho yako ewe kipenzi changu, ewe Muhammad. Inna alladhi faradha alquran, hakika yule ambaye alofaridhisha hii Quran, wa anzala ala qalbika at-tahir, Qurani hii akaiteremsha katika moyo wako uliokuwa tohara an-nasih, la raddaka ila maad, atakurudisha. Ya Rab, ya Rab, anta al-ula, أنت العلا وذاك وصفك ثابت، وإليك يصعد الطيب الكلمات، وحبيبك المختار من بين الورى، فخر الوجود، فخر الوجود وقائد القادات. وأشهد أن سيدنا ونبينا محمد رسول الله. سيدنا محمد دخل المدينة المنورة، نورها الله بوجوده.
Alivyoingia katika mji wa Madina akainawirisha Madina kwa kuweko kwake. Alqa bayanan jami'an mani'an shafian haziman hasiman. Qala fi bayanihi al-awwal alladhi adha'athu idha'a ar-Rahman ala jami' muwajatiha al-'amila fi al-ardi wa fi as-sama'i. Qal, Mtume alivyoshuka tu katika mji wa Madina, keshaacha katika mji wa Makka amekimbia, alivyotua tu, ndugu zangu, habibi al-ghali, ishma'i lahba, ndugu zangu Waislamu, ishini na mimi katika muda huu. Mtume alivyoingia katika mji wa Madina alisema, ayuha nnas, ayuha nnas, afshu salam, enyi watu peaneni salam, wa at'imu ta'am, lishaneni chakula, wasalu al-arham, na ungeni familia zenu, wasallu bil-laili wan-nasu niyam, na salini usiku na watu wamelala, tadkhulu al-jannata bisalam, mtaingia peponi kwa amani. Sayyidi ya Abul Qasim, Sayyidi Abul Qasim ya Rasulullah, madha qulta yawmaha, ewe Mtume Muhammad ulisema nini siku ya mwanzo uliingia katika mji wa Madina? Qulta ayuha nnas afshu salam, ulisema enyi watu peaneni salamu, wa at'imu ta'am, lishaneni chakula, wasalu arham, ungaeni familia zenu, ndugu zenu, jamaa zenu, koo zenu, wasallu billaili wannasu niyam, na salini usiku na watu wamelala, tadkhulu aljannata bisalam, mtaingia peponi kwa salam. Sayyidi Abul Qasim ya Rasulallah, balagha alula bikamalihi, kashafa ad-duja bijamalihi, azmat jamia khisalihi, sallu alayhi wa alihi. Salla alayka Allahu ya alama alhuda, ma habbat an-nasaim wa ma nahat ala al-aik al-hamaim. Amma ba'd, ahibati fillah, sual la kujiuliza katika khutba hii ya leo, katika darsa hii ya leo tuliokusanyika baada al-maghrib, limadha kanat hijratu al-Mustafa wa kaifa tammat? Sual la kujiuliza, limadha kanat hijratu al-Mustafa, kwa nini ilitokea kugura kuhama kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, wa kaifa tammat, vipi ilitimia hijra? Sual ajibu anhu bimashiati llah. Suala hili insha Allah nitajibu baada katika darsa hii yetu ya tano. Isma'u hadhihi alkalima almujiza, angalia maneno haya maufupi. Kanat alhijratu almubaraka taghyiran fi almawqi' wa lam takun taghyiran fi almawqif. Kuhama kwake Mtume ilikuwa taghyiran fi almawqi', kubadilisha katika mawqi', walam takun taghyiran fi almawqif, sio kubadilisha misimamo. Hunaka mawqi' wa hunaka mawqif. Almawqi' huwa alladhi tughayyiru amma, mawqif ni sehemu ambayo inabadilika. Kwa hiyo mawqi' ni sehemu ambayo inabadilika. Mtume alibadilisha mji, lakini hajabadilisha da'wa. Amma almawqif fa innahu thabit lam yataghayyar, amma da'wa yake haijabadilika. Almawqi' intaqala min Makkata ila almadina. Hakika mawqif, Mtume amehama katika nini? Katika Makka kwenda wapi? Madina. Walmawqif huwa, ataduruna ma huwa almawqif? Mnajua nini mawqif? Inna almawqif huwa qawlu la ilaha illa Allah. Neno lile alilotoka nalo Makka halijabadilika, lilikuwa lile lile la ilaha illa Allah. Walhijra jihadun wa ma'araka, hakika kugura kwa Bwana Mtume kuhama ni kujitolea na vita. Maaraka badaat min yawmin qala rasul, vita hivi vilianza siku ambayo alosema Mtume la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah. Aliwaambia watu qulu la ilaha illa Allah tuflihu, semeni la ilaha illa Allah mtafaulu. Wantahat hadhihi alma'araka, na vita hivi vimemaliza yauma dakhala ar-rasulu Makka fatiha, wakati alipoingia Mtume katika kufathu Makka. Wa waqafa baina ahliha mawqifu alqaid almuntasir alhakim wa tarha ahli Makka hadha as-sual. Mtume akaingia kama mfalme jeshi ambaye alikuwa ameshinda vita, kisha akawauliza na yeye sual, qal, akasema ya ahla Makka, enyi watu wa Makka, ma tadhunnuna anni fa'ilun bikum, mnafikiria nini mimi naweza kukufanyeni? Watu wa Makka, sikiliza jawabu walojibu, qalu khairan, wakasema khairi, akhun karim wa ibnu akhin karim, wewe ni mkarimu, mtoto wa ndugu yetu mkarimu. Famadha qala rafi'u liwa'i tauhid yawmaha, Mtume ambaye ameinua bendera tauhid siku hiyo alisema nini? Yasduru qararan bil afwi shamil an ahliha jami'an wa qala lahum, La yasauni illa an aqula kama qala akhi Yusuf. Sayyidina Muhammad akasema mimi hakuna cha kusema isipokuwa nitasema kama yale ambayo aliyosema ndugu yangu Yusuf. Na hapa ndo tunasoma ndugu zangu Waislamu, mu'min anatakiwa aangalie waliotangulia katika kheri gani walofanya. Qala la tathriba alaykum al-yawm, qala la tathriba alaykum al-yawm yaghfiru Allahu lakum wa huwa arhamur rahimin. La tathriba alaykum al-yawm yaghfiru Allahu lakum wa huwa arhamur rahimin. Akasema idhhabu fa antum tulaqa, nendeni mko huru. Kwa hiyo ndugu zangu, alhijra ma'araka istamarat 21 sana, miaka 21 ilianza vita hivi. Badaat biqauli la ilaha illa Allah, vilianza mtume aliposema la ilaha illa Allah. Wadhalla liwauha yataharrak fi mawkibi dunya ila an waqafa Bilal ibn Rabah ala dhahri baiti llahi alharam. Vilianza wakati huo mtume, vikaendelea mpaka Bilal aliposimama juu ya Al-Kaaba, yuadhinu lillahi rabbil alamin, akiadhini kwa ajili ya Allah. Wasmahu li ayuha alikhwatu ala'izza, naomba mnisikilize ndugu zangu watukufu, an usallita al-adwa ala khitat hadhihi al-ma'raka, man alladhi a'adda hadhihi al-ma'raka, nikupigieni nikuandikieni vita hivi nani alioviandaa, wa man alladhi kaifa hawa alanaha, vipi vilikuwa na vipi vikawa viko dhahiri. Inna hadhihi al-ma'raka lam tuktab fi qa'ati hay'a al-arkan wala fi al-kulliyat al-askariya, haijaandikwa katika akademi, katika vyuo, katika makambi. Inna alladhi khattataha wa dabbaraha huwa Allah, hakika hivi vita alivyovipanga na aloandaa ni Allah. Pale Allah aliposema wa idh yamkuru bika alladhina kafaru liyuthbituka au yaqtuluka au yukhrijuk wayamkuruna wayamkuru Allah wallahu khairul makirin. Yuthbituk yani ya'taqiluk, wakutoe, au yaktuluk, au wakuue, yaqdhu ala hayatik, wamalize umri wako, yukhrijuka, wakuweke mbali katika nchi yako, i'tiqal au qatl au nafi, kuuawa au kutolewa kwenye nchi. Walakin alhisab man kana ya'mal Muhammad, kana ya'malu alhisab wahid. Nini alikuwa anafanya mtume mpaka akamwekea mambo hayo? Alikuwa akisema wahid la sharika la, mmoja hana mshirika, huwa Allah, yeye ni Allah, wala ahadun illa Allah, hakuna mwingine zaidi ya Allah. Muhammadun kana ya'malu alhisab wahid yaqul an dhati. Mtume kosa lake kubwa alikuwa akisema tu Allahu nuru samawati wal ard, Allah ni nuru wa mbingu na ardhi. La ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah, lasna rabbu siwak wala ma'budun ghayruk, raditu billahi rabba wa bil islami dina wa bi Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam nabiyyan wa rasula. Subhanallahi adada khalqi wa ridha nafsihi wa zinata arshihi wa midada kalimati. Muhammadun kana ya'malu alhisab wahid wa ibtighaa mardati wahid, alikuwa akitafuta radhi za mtu mmoja. Walidhalik faradha almusawama wa hila fardh alhila wa aradu an yakhda'uhu, wakataka kumkhadaa mtume. Faqala lahu, akasema Allah kumwambia Mtume Muhammad, fala tuti'il mukadhibin, usiwatii warongo. Waddu law tudhinu fayudhinun, wanatamani ulegeze na wao wakulainishie. Wa aradu an yaj'alu alibada qisma bainahu wa bainahum, wakataka kufanya ibada kigawanyo, siku kwa mtume siku kwao. Ya Muhammad ta'budu alihatana yawman, wakaambia Muhammad muabudu Mungu yetu siku moja, na'budu ilahaka shahran, wewe ukiabudu siku moja, sisi Mola wako utamwabudu mwezi mzima. Ta'budu alihatana shahran, muabudu Mungu wetu miungu yetu si mwezi. Na'budu ilahaka sana, tutamwabudu Mola wako mwaka mzima. Araduha musawama wa araduha muqasama, walakin Allah hasama almawqifu qailan, Allah akafunga kile ambacho walichokuwa wamekikusudia, akafunga yale ambayo walikuwa wametarajia kumkhadaa Sayyidina Maulana Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Na hii ndo mu'min Anatakiwa awe na msimamo katika mambo yake. Allah subhanahu wa ta'ala jalla jalalu wa taqaddasat asma'u, pale pale akamshusha aminu samawati wal ardh, mwaminifu wa mbingu na ardhi, Sayyidina Jibril, akamwambia qul ya ayuha alkafirun, sema kuambia yenye makafiri, la a'budu ma ta'budun, hakika mimi siabudu mnachokiabudu, wala antum abiduna ma a'budu, wala nyinyi hamtoabudu kile ambacho mimi ninachokiabudu. La a'budu ma ta'buduna yawman, siabudu siku moja kile mnachoabudu, wala antum, wala nyinyi, abiduna ma a'budu shahran, hamtoabudu mnachoabudu mimi mwezi mzima, wala ana abidu ma abadtum shahran, wala antum abiduna ma a'budu sanatan lakum, hakuna mwaka mtaabudu kwangu wala mwezi. Lakum dinukum walidin au lakum dinukum waliya din, kila mmoja mimi nina dini yangu na nyinyi mna dini yenu. La musawama, hakuna kugawanya, kuweka sawa. Wa kaifa yasjudu lighairi llah, vipi atasujudu kinyume na Allah? Man i'taqada annahu la ilaha illa Allah, mtu ambaye anaitakidi kuwa hakuna mola anayepasa kuabudiwa illa Allah. Kaifa yasjudu lighairi llah man i'taqada anna al-amru kulluhu biyadi llah, mtu ambaye anayetakidi kila jambo liko kwa Allah, Allah ndo mwenye maqalidu samawati wal ard. Kaifa yarka'u lighairi llah, vipi atarukuu asiyekuwa kwa Allah? Man yatakada anna alladhi rafa'a as-samaa, anaitakidi Allah ndo aloinua mbingu, wa basata al-ardha huwa Allah, na ndo aloikunjua ardhi si mwingine ni Allah. Innal ladhi sajadu lighairi llah, innal ladhina sajadu lighairi llah sallata Allahu alaihim man sajadu lah, hakika wanaomsujudia asiyekuwa Allah, Allah atawasalitishia. Istami ma'i ila qawl mab'uth al-inaya al-ilahiyya wa huwa yaqul, sikiliza, nisikilize mimi kauli ya alotumilizwa na utumilizwa kiungu akisema, man aana dhaliman sallatahu Allahu alayhi, mwenye kumsaidia dhalim Allah atamsalitishia. Yoyote anaomsaidia uovu mtu, Allah subhanahu wa ta'ala jalla jalalu, huyo atamsalitishia uovu wake, utamdhuru mwenyewe. Ahibati fillah, ndugu zangu mlokusanyika katika msikiti huu Masjid Quba leo, namuomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie tuwe na msimamo kama alikuwa nao Saidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Atujalie tuwe watu wenye kuleta amani na utulivu katika miji yetu, wenye kuunganisha ndugu na familia na watu na umma mzima. Yarhamkallah ya Aba Bakrin, akurehemu ewe Aba Bakrin, Allah akurehemu ewe Aba Bakrin. Yarhamkallah ya Siddiq yauma hadaratuka alwafa, Allah akuraham siku ambayo ulipojiuliwa na kifo. Wa kunta tusallimu ruhu ila Allah, ulivyokuwa taslimu ruhu ila Allah. Wasaltuka Aisha bintak, akakuuliza mtoto wako wakati unakufa, Sayyidatuna Aisha akakuuliza, baba, tukuitie laka tabibu ya abata, tukuitie daktari ewe baba. Faqulta laha ya Aba Bakrin, ukasema kumwambia mwanao Sayyidatuna Aisha, ya Aisha, laqad qabaltu tabib, hakika nimempata daktari, nimekutana naye. Faqalat, akasema madha qala laka tabib. Sayyidatuna Aisha namuuliza, baba, ulivyokutana na daktari nini alikwambia? Faqultu laha, akasema nikasema kumwambia Aisha, laqad qala li tabib, daktari hakika ameniambia mimi, ana fa'alun lima urid, mimi nafanya yale ninayoyataka. Allah Allah ya Siddiq, alima anna almaut at, alijua kwa kifo kiko karibu. Falam yarda an yukallifa ad-dawla ujra at-tabib, hakutaka serikali itoe hela ikamaliza, alijua kifo. Qad qabaltu at-tabib, mwanangu nimekutana na daktari. Famadha qala laka at-tabib, Sayyidatuna Aisha ambia baba, nini daktari amekwambia? Ya Aba Bakrin qala li tabib, kasema daktari, ana fa'alu lima urid, mimi nafanya yale ninayotaka. Qalat lak Aish, akasema kukwambia wewe mtoto wako Aisha, fima nukafinuka ya abata, tukukafini na kitu gani babangu baada ya kufa kwako? Faqultu laha, faqulta laha, ukasema kumwambia mwanao, fi thawbi hadha, kwa nguo yangu hii nilikuwa nimevaa, hadha alladhi kuntu usalli bi, nguo hii nilikuwa nisali nayo, khalfa rasulillah fi thawbi hadha, nguo hii nilikuwa nasali nyuma ya bwana mtume, hii ndo mtanikafini nayo. Qalat lak Aisha, alisema kukwambia wewe mtoto wako Aisha, ya abata Innahu qad bala, inna thawba qad bala ya Aba Bakrin, hakika baba hii nguo imeshaoza nyeupe, lakini imechakaa. Ala nashtari laka kafanan jadidan, hatukununii basi kafan, ile sanda ambayo ni mpya. Faqultu laha, nikasema kumwambia mwanangu, ya Aisha, innal hayyu aula biljadidi min almayit, hakika yule ambaye yuko hai bora apate kipya kuliko mimi maiti. Abu Bakr la yukallifu dawla thamanu lkafan wala ujra tabib, hataki kuwatesa nchi yake, viongozi waliokuwa baada yake wanunue sanda mpya wala ujira kumlipa daktari. Wa Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu madha hadatha lahu, Sayyidina Umar nini kilimtokea? Yauma kana yamshi fil hazii al-akhir min al-layl, alivyokuwa akitembea usiku. Wasamia bukaa tifli la bukaa ama, akasikia kilio cha mtoto, la bukaa ummi, sio kilio cha mamake. Samia bukaa tifli fa afzaahu albukaa, Sayyidina Umar kasikia tu kilio cha mtoto kikamchanganya. Wakada yakhlau qalba, moyo wake ulitaka kutoka katika kifua chake. Min aljanibil aisar ila aljanibil ayman, kuhama kulia kwenda kushoto, kuhama kushoto kwenda kulia. Wallailu barid, na wakati huo usiku ulikuwa giza. Sayyidina Umar anasikia kilio. Wadhuluma halak wa idha ya'muru yadhhab ila albayti alladhi yasma'u minhu al'awil at-tifli, akaamrisha twendeni katika nyumba tunaosikia kilio cha mtoto. Wayaqul li ummi alghulam, akasema kumwambia mama mwenye mtoto yule, ya umma alghulami iskiti tiflik, ewe mama wa mtoto mnyamazishe mtoto wako. Wa marra saa wa aada laha, akawa imepita saa moja kisha akarudi tena, uskiti, mnyamazishe, askiti tiflak, mnyamazishe mtoto wako. Wa marrat lahdha, mtoto akanyamaza tena akarudi. Waada walam yajid tifli qad sakat, hakumkuta mtoto. Faqala laha, akamwambia mnyamazishe mtoto wako. Akasema la araka illa umma suu. Omar alivyoona yule mama mtoto anaendelea kulia, akamwambia sikuoni isipokuwa na kuona mama mbaya. Mama wa aina gani? Mtoto analia masaa na masaa, unashindwa kumnyamazisha. Faqalat lah, yule mama akasema, ya akhi al-arab laqad adhaitani, ewe ndugu yangu ambaye bedui hakumjua kama Umar, umeniudhi, ameniudhi na wewe umeniudhi. Kwa nini? Akasema inna Umar ibn al-Khattab la yu'ti al-ajr illa lit-tifl idha fatim la yurbitu lahu fi baiti al-mal illa idha fatim wa ana u'idduhu al-fitam hatta yakuna lahu fi baiti al-mal al-muslimina nasibun wa lam tadri annaha tukallimu Umar. Anasema Umar, hakika hawalipi watoto isipokuwa watoto wachanga, hawalipi isipokuwa wale watoto walioachishwa kunyonya, na mimi namlazimisha mtoto huyu aache ziwa ili apate hela, maisha yetu magumu. Lakini alikuwa la tadri annaha takallama Umar, alikuwa hajui kama yule anaomwambia ni Umar. Lam tadri annaha tukhatib amlaq alislam, hajui kama anazungumza na Uislamu wote. Lam tadri annaha tuwajjihu alkalam ila Faruq hadhihi al-umma, alikuwa hajui kama ana maneno haya anamwambia Sayyidina Umar. Watoto hawaachishwi, namwachisha mwanangu kwa lazima ziwa ili apate hela, hata hajafikia, kwa sababu Umar anawapa watoto walioachishwa tu, na huyu bado mdogo, na sisi hatuna hela. Wadhahaba Umar, Umar akaondoka, liusalli alfajra, kwenda kusali alfajiri. Waqala Abdurrahman ibn Auf, Abdurrahman ibn Auf akasema, wallahi mastata'tu an atabayyanu qira'ata alqur'ana min Umar, wallahi nikashindwa. Angalia, anasema Abdullah ibn Auf, nimeshindwa kutofautisha Umar anasoma sura gani, jinsi alivyochanganya, min shiddati bukaihi fi salah, jinsi alivyokuwa akilia kwenye swala. Umar alilia sana baada ya kusikia maneno. Falamma faragha min as-salah, alivyomaliza sala yake, qallaba kaffaihi huznan, akawa anageuza vitanga vyake vya mkono kwa huzni. Waqala laka Allah ya Umar kam qatalt min atfali almuslimin. Umar akawa anajilaumu, anasema Umar, umewaua watoto wangapi kulazimishwa kuacha kunyonya. Wama antalaat shamsu hatta asdara qarara al-Khalid, jua lilipochomoza akabadilisha yale ambayo yalikuwa ameyaweka mwanzo kwa watoto wanaoachishwa tu ndio wanaopewa.
Inna man walada lahu maulud fabimujarrad wiladatihi rizquhu fi baiti mali lmuslimin. Mtoto akizaliwa tu, sio lazima afikishe miaka.